Oya, ulipokea shilingi ngapi hapo?
Buku.
Buku maembe yote yameenda. Yako wapi sasa?
Sasa nilikuwa najua kweli mimi nimepewa buku hii hapa buku. Kweli maembe hapa yalikuwa mengi, yalikuwa yamejaa, ila nashangaa sasa hivi ni kama ligepu kabisa hili hapa linaonekana, ona. Gepu hili.
Acha bana. Yaani hapa tumepigwa kabisa, cheki. Ah, yaani tumetapeliwa kabisa.
Ila haina shida. Nimeingia buku hii hapa babu.
Buku tu. Maembe yote haya.
Ah, sema nini? Tutatafuta mengine babu.
Ah, basi. Ah, basi.
Ila tumepigwa.
We binti, ulichokiona kanisani ibaki kuwa siri yako. Ukimwambia mtu yoyote atakupa chips. Haya, toka, nenda nyumbani.
Mwenyekiti, kutoka siku ile ambayo tuliongea hayo maneno kuhusu mzee JJ, tayari nimeshamleta ulivyoagiza, na kwa leo tuko pamoja naye. Yale mazungumzo yale yafanyie kazi kama tulivyowachana siku ile.
Asante sana mzee. Na ni kweli nilikuagiza ukamlete mzee JJ tuje tuongee naye. Kuna siku moja mzee JJ alikuja hapa ofisini kwangu, akaja akaleta haya malalamiko kama jinsi mzee maarufu nilivyokuja nikakueleza, mpaka hatua ya kukuambia kwamba nenda kamwambie JJ aje tuyazungumze tuyamalize yote. Kwa hiyo na sasa hivi huyu mzee JJ amefanya busara sana kuja siku ile, yani nilishangaa kidogo, yani ali kidogo nitie aibu, yani atie aibu nani kidogo. Eh? Alikuwa alikasirika na wakati mtu mkubwa sana. Eh? Sasa ukubwa wake sasa nikashindwa kuelewa, sijui ni ukubwa gani sasa. Ila kwa leo mzee JJ nakushukuru umekuja.
Nashukuru sana mwenyekiti. Kweli siku ile nilikuja, kipindi kile nakuja kuwatambulisha wale wajukuu zangu. Uliponipinga ile mada, nilijisikia vibaya sana uliponipinga yale malalamiko yangu, kwa sababu mimi kweli waliteswa wajukuu zangu, halafu wewe ukapinga, nikajisikia vibaya. Ila nashukuru kwa kuniita tena ili tuje tuyajenge na tutayamaliza tu mwenyekiti.
Kwa sababu wewe ulisema kwamba ulipize kisasi. Sasa katika hiki kijiji huwezi ukaanza yani kila sehemu naenda unalipiza kisasi kisasi kisasi. Au sio mzee JJ?
Sawa kabisa.
Nimekukosea au?
Au umepatia?
Sasa je, ndio maana yake nikuita kwa ajili ya kwamba nakujua wewe ni mtu mkubwa na mimi vile vile ni mkubwa.
Sasa mwenyekiti, nawaomba mkae na mzee JJ niajenge hili swala la jini liishe katika kijiji chetu. Niajenge kwa pamoja, mkae kama wakuu wa vitongoji hiki. Namuona mzee JJ hakuna atakalolishindwa. Na wewe mwenyekiti nakujua umetumia busara sana kuniambia mimi mzee maarufu wa kijiji. Na waomba sisi tuage turudi niajenge vizuri. Asanteni sana. Nadhani mmenielewa. Mzee JJ,
Eba.
nawaomba sisi tuwaache yajenge vizuri, yamalize kabisa.
Eti?
Kijiji chetu kitulie kama kilivyo.
Hamna shida. Tutalimaliza.
Mwenyekiti, eba. Nawaomba Waache.
Haya sana.
Yajengeni kama kawaida tu.
Haina shida kabisa.
Mangapi mmeyajenga yametulia?
Eba.
Haya, yani usihofu kabisa ile.
Hamna shida. Haya
Yaani itaisha tu moja kwa moja.
Asante sana. Sisi
Hakuna shida yoyote. Mzee JJ,
Mwenyekiti.
nashukuru sana umekuja.
Sawa kabisa.
Najua kwamba wewe ni mtu mkubwa na mimi ni mtu mkubwa vile vile.
Sawa kabisa.
Sasa nimekuita kwa lengo moja tu. Lengo moja
Tu.
basi la kujenga kijiji basi. We mwenyewe ni mtaalamu wa kupindukia na mimi ni mtaalamu wa kupindukia. Wewe nakusikia unasema kwamba una ngozi nyeusi, una ngozi nyeusi, una ngozi nyeusi, au si? Au si nipatie?
Sawa kabisa.
Utakumbuka kipindi kile cha nyuma ulikuja hapa mzee JJ nikwambia kwamba wakati wa nani wa mbele utaenda kukumbana na rungu matata. Sasa yule rungu matata kwa jina maarufu anaitwa Gonga Gonga. Kwa hiyo uwezo wake upo, hata mtu amejichimbia chini au amezama baharini au amejichomeka kwenye mti, Gonga Gonga waga anapita. Kwa hiyo mzee JJ usihofu kabisa,
Najua mwenyekiti, mimi najiamini, na hata wale wanaosumbua wanajiita majini, kwangu ni yani sawa na chai kabisa. Nitawafagia mapema tu, na usinge nikataza. Sasa hivi wasingekuwa wanasumbua, ila ninaamini kwa kuniita kwako, nadhani na wewe umeshajipanga, maana na wewe umeongea sana kwamba kuna lungu, kuna lungu, gonga gonga. Mimi kuna ngozi nyeusi hatari sana.
tutaungana.
Sawa kabisa.
Ni hilo tu.
Sawa.
Ugaidi upo, nia ya kufanya kazi ipo, mashambulizi yapo.
Mwenyekiti, mimi naona hilo tatizo ni dogo sana, hilo swala.
Ndio.
Sasa nikuage mimi niende nikafuate majukumu mengine.
Uje hapa bibi tu.
Hai. Wewe Dusi. Mbona mboga haimo?
Haimo?
Iko wapi sasa? Na haya mamifuko.
Si nimewekewa mboga kabisa, nimewekewa nyama. Hebu unuse mfuko.
Ulileta nyama gani?
Imeenda wapi? Nyama ya ng'ombe. Haunuki nyama?
Kweli umenunua kabisa. Hiyo tabia ndo ya kwanza kuiona hapa.
Sasa na mimi ninashangaa.
Hatujawahi kuiona kabisa. Tabia gani hii imekuwa sasa? Eh? Umeagiza mboga inakuja mifuko tu.
Sasa imeenda wapi?
Simewekea manyangarakata haya. Eh? Eh, Mungu wangu.
Tazama kwa hili, tazama mipango ya mwovu Ibilisi, ametuteka kwenye mboga. Baba, tunakwambia, tunakukabidhi mikononi mwako, ushughulike nao wanaoyatenda haya. Baba, tunasema asante, endelea kupambana nao, washindwe katika jina la Yesu Kristo. Maana we Baba ni kimbilio letu, hatuna kimbilio jingine.
Mchawi paka, mchawi nyoka. Bana hao ni wengine ni wagumu kama sioni. Mchawi kicheko. Namuona huyu mwingine tulimwagiza kwenda nchi za nje kwenye kikao amerudi. Mchawi koroboi. Naona vijana mmeenea. Mnaweza mkanyanyuka tuanze kazi. Mchawi paka. Leta wimbo.
Okozi mtiti mela poloti. Tonge. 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 Okozi mtiti mela poloti. Tonge.
Tulia. Naweza mkakaa. Mchawi paka, nilikutuma kazi.
Ndiyo mkuu.
Naomba urejeshe hiyo kazi. Labda kuna changamoto yoyote?
Hapana mkuu.
Ndio.
Isipokuwa nimekutana na binti mmoja.
Ndio.
Kwa anatembea njiani. Haba huyo binti mmoja huyo alikuwa na nyama, kwa anabeba kwenye kanani kamfuko. Basi nikamvizia sasa. Bwana nilitoa vizuri tu, yani tu ile uchawi wako ulionipa ilifanya kazi. Kazi yako mkuu hii hapa.
Nashukuru.
Asante mkuu.
Mchawi Kicheko.
Ndio mkuu.
Nilikutuma kazi. Naomba urejeshe kilingeni. Hii ndiyo kazi vijana. Hatulali njaa. Mchawi nyoka. Nilikutuma nyayo za mchungaji.
Ndio mkuu.
Weka kilingeni.
Hizi hapa mkuu.
Zenyewe. Ni zenyewe. Naona vijana mnachapa kazi.
Ndio mkuu.
Mchawi Koroboi.
Ndio mkuu.
Tulikutuma kwenda nchi za nje kwenye semina.
Sawa mkuu.
Naomba urejeshe maono ya kwenye semina.
Kule huko uliko nituma mkuu.
Ndio.
Nimefika.
Ndio.
Na wakanipokea vizuri.
Ndio.
Na wanasema hivi. Tupige kazi. Tuifanye kazi kwa bidii.
Eti?
Sana.
Nashukuru.
Sawa mkuu. Na wanatukaribisha huko mkuu, twende.
Nashukuru. Endelea kwa uchapakazi wako. Na kuamini sana kijana.
Sawa mkuu.
Weka nyama kwenye moto.
Ndio mkuu.
Mchawi Kicheko. Iweke kwenye kilinge.
Hii nitaifanyia kazi. Mchawi paka.
Ndio mkuu.
Wembe niliununua mimi mwenyewe dukani. Ninadhani kwamba nitanyolea wengine, kumbe leo umeninyoa mimi mwenyewe. Ile nyama uliyompokonya yule dada, yule binti unayemsema ni mjukuu wangu. Nilikuwa na wageni ukaipitia, ila hakuna shida kwa sababu sijaweka mpaka. Mimi nisema kwamba yeyote yule akiwa na nyama pitia, na hii leo tunakula hapa hapa Kilingeni, nyumbani watakula mboga. Ndio kazi yetu. Mchawi Kicheko.
Naam.
Labda kuna changamoto yoyote?
Mkuu, najivunia tu nguvu ulizonipa. Nimefika pale dukani mkuu, nimepiga tu hivi ukoto wote juu mkuu. Mchawi la mkuu.
Mchawi nyoka.
Ndio mkuu.
Kuna changamoto yoyote uliyoipata?
Changamoto yenyewe ipo lakini ndogo sana.
Ndio.
Wakati nachota ule unyayo, na binti mmoja aliniona. Ila nimemuonya asimwambie mtu yoyote.
Ndio.
Na akimwambia mtu yoyote nitampiga chips.
Nashukuru sana kijana kwa ujasiri wako. Huu ndo muda wa kula nyama yetu na kugawana maokoto. Tunaenda nyumbani. Sasa ni muda wa kwenda nyumbani, kila mtu aenda anajinonola. La ya uchawi tunakula nyama. Mchawi paka, mchawi kicheko, mchawi nyoka, mchawi koroboi. Hii kazi ina raha.
Oa, wewe cha pombe.
Vipi na wewe masuala yako wewe?
Wewe mtu wangu shanga kwambia kwamba mambo ya pombe achana nayo, bora wewe unapiga hii dawa balangu itakusaidia hata mbele huko mbele kwa mbele hadi.
Hamna, hiyo haina akili. Tumia pombe ili upate pesa mwanangu.
Hiyo yenyewe ndo haina akili kabisa, ukipiga hii mwanangu. Mbona milipo kama kawaida.
Achana na mimi mwanangu.
Ah, toka sasa na mapombe yako hapo.
Maana pombe ndo inaniongezea akili mimi.
Inakuongezea mwenyewe.
Kwa mwanangu je?
Naam.
Unajua ile siku mwanangu nilitimka mbio zile yani za kuua mtu. Yaani nifika mbele kwa mbele mwanangu nikajikuta kumbe fegi imeshaishiwa. Sasa baada ya kuishiwa pale ikabidi nimepita kibandani. Pita kibandani pale nikachukua sigara nikanyoka zangu mpaka home. Sasa baada ya kufika kule nyumbani ikabidi nimshawishi babu kulingana na ile swala iliyotupata kule.
Na ule msala.
La ule msala ule. Sasa baada ya kufika pale home babu kanielezea, akaniambia kwamba mwanangu, hayo yaliyowapata ni mambo madogo madogo. Ina maana enzi za nyuma yeye alikuwa asumbuliwi. Kanipatia mzizi hapa. Ina maana huu ndio utatusaidia hata kwenda kuichukua nini ile Biblia.
Mzizi tena leo.
Leo ni mzizi, maana ile siku nilikuwa na dawa ndogo mtu wangu. Ila kwa leo nimekuja ikamilifu. Pius mwenyewe uko wapi?
Pius mimi bana, tangia ile siku sijakutana naye na sijawasiliana naye.
Kwa hiyo jamaa yawezekana kweli yuko salama kule.
Najua atakuwa yuko mzima, ila ngoja nimpigie simu.
Mpigie bora tu ili kusudi tuhakikishe kabisa moja kwa moja.
Tujue yuko wapi. Ngoja nimpigie simu. Halo Pius. Mambo vipi kaka? Salama, tunashukuru Mungu. Tupo wazima. Wapi hapo? Ehe. Mimi niko hapa kijiweni kwa Doto hapa. Nakuomba uje mara moja. Niko hapa na Doto.
Basi na mimi karibia kuongea kwa
Nipo na huyu jamaa anayependa kutumia gongo huyu.
Ah, okay, sawa, nakuja basi hapo.
Jamaa yuko nyanga nyanga kweli.
Sawa, nakuja.
Jitahidi uwahi sasa.
Dakika 1 niko hapa, niko karibu hapo.
Haya, poa kaka.
Doro vipi?
Shwari jamaa langu, ina maana ndo tumetoka sasa hivi kukuzungumzia, kumbe ndo umefika wadau.
Bana, si ni makubwa.
Lakini za tangia siku ile
Namshukuru Mungu kwa kweli.
ulifika salama.
Nilifika salama, hofu kwenu.
Baada ya kutoka pale mwanangu, nilichimba hizo mbio za hatari. Kuja kucheki mfukoni mwanangu sigara, kumbe nilikuwa nimeishiwa, kabidi nimeenda kwenye kibanda kile cha yule jamaa yule mnene mnene pale.
Sawa.
Kachukua fegi, kaelekea home. Asa baada ya kufika pale home, ikabidi hili swala nimhabarishe babu kizaa baba yangu.
Sawa.
Unaona? Baada ya kumpa hizo habari, kaniambia kwamba mjukuu wangu, kuna kamzizi nitakupa uende ukakatumie. Ina maana nini yoyote hata watokea pale, hata akitokea atakuwa hana nguvu. Kwa hiyo sijui tunakubaliana nalo hilo. Kuna kamzizi haka amenipa babu aka, itabidi tukakafanyie kazi, ila kana masharti yake. Sasa
Siku ile sigara, leo tena mzizi. Wapi na wapi? Asa Pius, ngoja nikupe mimi ushauri sasa.
Naam.
Unaonaje tukienda kwa mchungaji? Anaweza akatusaidia sana kwa njia moja ama nyingine.
Unajua Bwana Juma,
Naam.
alichokiongea Doto
Mhm.
inaweza kuwa kina ukweli. Nakumbuka zamani kabisa mababu zetu walikuwa wasumbuliwa na majini.
Mm.
Hebu naomba hii plani aliyoitumia Doto tuifanyie kazi. Inaweza kuwa ni kweli tutafanikiwa kuichukua Biblia. Angalizo. Siku hii tuambia kwamba hivi jini kwenye fegi ya piti na alipita. Na ulikimbia hadi mpaka ukavua swali ndugu yangu. Hii ni plani ya mwisho. Tukishindwa hii plani basi tutaenda moja kwa moja kwa ushauri ambao ameongea Juma hapa wa kwenda kwa mchungaji.
Huu mzizi alionipa babu mimi mwenyewe na uamini. Ina maana tukizingatia masharti tutafaulu. Ile Biblia lazima tuichukue.
Basi sawa, tutaungana wote.
Masharti yenyewe sasa inabidi tukaenda kuichukua ile Biblia wakati tunaenda ani, twende tumeshikana mikono, tusiachane. Yaani tukiachana tu afu pale jini akatokea fofu nyinyi ndo mkawa mbio, tukawa tumekeuka masharti. Yaani inabidi tushikamane moja kwa moja, asikimbie mtu yoyote. Tuko pamoja.
Nasikia mnazungumzia hesabu za jini. Jini lenyewe linataka hela. Kama mnataka kwenda kulipatia mzizi, mzizi halitaki. Tafuteni hela dogo, au mnataka nimkopeshe?
Achana sisi cha pombe. Wewe kwanza umesema kwamba upumzike afu ndo unatusumbua sumbua. Hebu achana na mazungumzo yetu sisi tu.
Haina shida nyinyi maskini hamna hela.
Sasa ni hivi bwana Pius.
Naam bwana.
Inabidi tuzingatie hayo masharti niliyowaambia. Tushikamane mikono moja kwa moja mpaka kwa yule jini. Akijitokeza basi atakuwa hana nguvu, ila msikurupuke kukimbia. Mkikimbia tukawa tumekeuka masharti.
Pius.